Sisi ni wanyonge na tumedhulumiwa. Kwa hiyo nafikiri wanyonge wote wa Dar es Salaam tumefika suluhisho. Mungu atusaidie na amsaidie Makonda awe na nguvu na ujasiri wa kutusaidia sisi. Yaani inauma sana. Matatizo, wazazi wakifa kila kitu chako kimekufa. Sina haki kwa vile mnyonge, na mimi mwenyewe muda mwingi nilikuwa naumwa, na mimi msimamizi wa mirathi. Nikasema wa upande wa huku kwa nini auze wakati mimi hakuja kunifahamisha? Kipande cha mdogo wangu kiuzwe wakati mimi ndo msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo aliyeuza sisi hatumtamu, alouza atajuana na aliyenunua. Mimi nitakwenda kusimamia haki ya mdogo wangu. Leo nimesikia, nimekuja. Nataka haki ya mdogo wangu na mimi mwenyewe.
Mimi na miaka 13 nyumba yangu imetekwa, watoto sijui nawalaza wapi. Wakati nyumba nimenunua na mashahidi wapo wa pande zote. Lakini utawala huu ni utawala pekee ambao katika akili yangu sijawahi kuuona na maamuzi na matendo yanayotendeka. Hiyo ni shukrani kwanza natoa.